Leo tunasafiri kaskazini mwa Laikipia kubainisha ukweli wa yale tuliyoyasikia. Tunafika katika hifadhi ya Mugie, shamba la ekari 49,000 lililovamiwa kutoka pande zote. Nyaya zilizokuwa zinazuia wanyamapori wasikwaruzane na wanadamu hazipo tena.
We hear shotguns each and every morning and almost each and every day we hear gun bullets from all over the ranch. And they overtake some of our stations, they burn them, and also to a point that they killed one of our rangers.
Ndani ya hifadhi hii ya wanyamapori kuna bwawa la maji ambalo limegeuka kuwa chanzo cha mapigano yaliyopelekea sio tu vifo vya wanadamu bali pia wanyamapori.
Nyati ndio pia wameumia tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hawa nyati hiyo wamechukua nyama yao sana, wanakula nyama ya nyati.
Na tulipozungumza na baadhi ya wafugaji hao, wanashikilia kuwa masuala ya wanyamapori hayawahusu ndewe wala sikio.
Sio wafugaji wanaua.
Hai, sio wafugaji. Taua saa ngapi na iko kung'ang'ana na hii kitu bwana. Iko na shida ya hii kitu.
Unapotembea katika hifadhi hii, mambo ndiyo kama haya. Maafa yamewafika wanyama, kambi za walinzi hapa zimeteketezwa.
Huyu ni ndovu ako na miaka kati ya 40 mpaka 45.
Ndovu huyu aliuawa kwa kupigwa risasi saa chache tu kabla yetu kufika hapa.
Scratch ya kitu hii, unaona hii. The trophies belong to these animals, some of them they are useful. They use them. They have got their own witchcrafts and also for ornaments.
Nyati huyu kulingana na Epokor aliuawa ili majangili hao watengeneze ukanda wa ngozi unaotumika kubebea bunduki. Tazama walivyombambua. Ndovu huyu anasemekana kuwa kikwazo kwa wafugaji hao walipokuwa wakiwanywesha mifugo yao maji hapa. Wakati huu wa kiangazi hayatumiki tu na wanyama pekee, bali pia wanadamu. Shule ya msingi ya Suguta Mugie imo ndani ya hifadhi hii ya wanyamapori. Somo la Kiingereza linaendelea.
The two make up what we call a question tag.
Licha ya kuorodhesha mwanafunzi bora zaidi kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita katika kaunti ya Samburu, shule hii inakodolea macho kufungwa, na Grace Lokuti, naibu mwalimu mkuu, ni mwingi wa hofu.
Our worry is, if maybe the government does not come in and help, we might find education here in the school collapsing.
Ni shule ya kipekee hapa katika mwendo wa kilomita 4 mraba. Matthew Evans, msimamizi wa shamba lililoko karibu na Mugie la Olmaiso, anasema kuwa maafisa wa polisi huchukua muda mwingi sana kabla ya kufika panapotokea shambulizi.
You can call them at midnight, say you have livestock stolen or something, and they won't come until at least midday the next day.
Hata ukilinganisha na ile bunduki labda iko katika Laikipia County, ya hawa wezi ya mifugo ni mingi kuliko ya serikali.
Sababu kuu iliyowezesha majangili hawa kuvamiwa mkahawa ulioko katika shamba la Suyan Laikipia Kaskazini na kuteketeza.
With AKs and spears and things. They came, chased the police away, which were defending that lodge, and then I think started looting.
Katika wadi ya Sosian Laikipia Magharibi, mwendo unaashiria kutamaushwa kwa wakazi. Majangili hao hawajawalenga wale wenye mashamba makubwa peke yao, kwani hata wakulima wadogo katika eneo hili wameporwa na kuachwa bila lolote wala chochote cha kutegemea. Mzee Paulo Akitile anaeleza jinsi mwanawe alishambuliwa akijaribu kumlinda kutokana na majangili hawa.
Ikachomwa kisu, ikachomwa kisu hapa mpaka kaingia nini, kaingia kwa mara.
We will not allow any lawlessness.
Huku mkuu wa polisi katika eneo la Laikipia Magharibi akiuguza majeraha ya risasi kifuani na afisa mwingine tena akiwa amepigwa risasi hiyo jana katika eneo hilo. Je, Mkenya wa kawaida ambaye hajajihami atafanya nini iwapo mambo yatasalia kama hayo? Zaidi ya maneno matupu yanafaa kufanyika, la sivyo Laikipia Magharibi itasalia kuwa uga wa majangili. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.